E bana, ishu kubwa ambayo leo nataka tupige kwenye hii recap ya King Zion TV ni kuhusiana na Zuchu. Kwanza sasa hivi cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ili upate zile taarifa zote. Zuchu tunataka tumuongelee kwa mara nyingine tena. Zuchu amekuwa ni msanii ambaye sio wa kukatishwa tamaa hata kidogo. Tunakumbuka wakati wimbo huu wa Amanda unatoka, alikuwa anapitia wakati mgumu, watu walikuwa wakimsema kwa kudai wengine wimbo ni mbaya, hautofika popote, lakini Zuchu hakukata tamaa. Zuchu akaendelea kufanya zile challenge, akaweza kutangaza na dau kwa dancer yoyote atakayofanya challenge ya Amanda vizuri ataweza kumlipa. Watu wakajitokeza kufanya challenge. Sasa hivi Zuchu ameweza kuposti idadi ya viewers ambao watu wametazama video ya wimbo wake wa Amanda. Total viewers kwenye wimbo wa Amanda ni jumla ya watazamaji milioni 2. Umeelewa? Milioni 2. Hapo ni YouTube. Hatujaenda kwenye platform zingine za uuzaji wa muziki. Hapo ni YouTube ambapo Zuchu ameweza kushare, ame screenshot au ameweka video akionyesha viewers ambao amewapata kupitia wimbo wake wa Amanda. Zuchu hapo amejaribu kuwajibu wale wote ambao walikuwa wakimbeza wakidai kwamba wimbo wa Amanda ni mbaya. Zuchu hapa amejaribu kutoa lile jibu kupitia njia hii. Licha ya watu mnasema wimbo mbaya, lakini watazamaji wanazidi kuongezeka kupitia video ya wimbo huu wa Amanda. Kwa hiyo maua tumpatie Zuchu ni mengi sana. Angekuwa msanii local, yani wa kawaida, basi asingefikia malengo haya, angeacha, angekata tamaa kabisa. Umeelewa? Ila Zuchu bado, kwa sababu ni msanii ambaye yupo kwenye uongozi imara. Ukiachana na uongozi imara, yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu imara ambaye alishapitia mambo kama haya, watu kumkataa, watu kukataa wimbo wake. Umeelewa bwana, watu kumkataa kwa njia yoyote ile tofauti, lakini Diamond alizidi kuwa stable, yani asheki wala tikisiki. Zuchu hapa anatuonesha kwamba yeye ni msanii mkubwa katika wale wasanii wa watoto wa kike katika ukanda huu wa East Africa. Hizi ndio sifa za msanii mkubwa. Acha watu waongee, alafu wewe show up, waoneshe kile kitu ambacho upo nacho. Kwa tuko hapa kwenye recap kumpitia Zuchu baada ya yale yote yaliyopita, masekeseke yote, wimbo mbaya, watu sijui wimbo makelele mengi, umeona bwana. Lakini finally Zuchu anazidi kuachieve na kuonesha na show up kwa idadi ya viewers. Zuchu sio mwongeaji, Zuchu anaongea sana kwenye namba. Leo hii ameweza kuweka numbers ama viewers ambao wametazama wimbo wake huu wa Amanda. Umeona total viewers kwenye YouTube, mtandao wa YouTube waliotazama wimbo huu Amanda ni milioni 2. Ni achievement kubwa kwa msanii, kwa sababu mengi yametokea kipindi cha pakati, watu wamesema wimbo wake ni mbaya. Kwa hiyo kuna cha kujifunza katika wasanii wa kike ambao wapo chini ya Zuchu, wakina Yammy, mnyelewa, na wengineo ambao wanafata zile nyayo njia za Zuchu kutaka kuhakikisha nao wako pale. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnakuwa na moyo mgumu. Mziki ni vita. Mziki ni vita kubwa sana ambao ndio Zuchu sometime anapitia. Watu wanadai wimbo wake mbaya, sijui yani maneno ni mengi Zuchu, lakini yupo stable, atikisiki. Kwa wasanii wa kike ambao mnataka mfikie kwenye malengo makubwa, jaribuni kuiga nyendo za Zuchu. Zuchu ni mtu ambaye akiendelea vivi basi atakuwa ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Umeona bana? Kwa hiyo tuko hapa, tulikuwa hapa kwenye recap kuhakikisha kwamba Zuchu tunampa heshima yake. Zuchu tunampongeza kwa haya mambo ambayo anazidi kuyafanya. Pia tupo hapa wale wasanii wa kike ambao bado ni wadogo wanataka kuwa wakubwa, basi wakitaka wa grow up wachukue hizi tabia za Zuchu, wakubali kusemwa, wakubali kukosolewa, lakini wasikate tamaa. Wakikosolewa jaribu kuwaonesha watu kwamba kile kitu ni kizuri. Zuchu sio kama wimbo wa Amanda ni mzuri sana, lakini Zuchu anajaribu kuwaonesha kwamba kitu kinaweza kuwa kibaya, lakini tukapush kikazidi kupata achievement kubwa sana, na ndio hichi Zuchu ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo Zuchu, ongera sana. Zuchu umeonekana kuwa ni mtu imara sana, Sio kwenye mahusiano tu, kwa sababu kwenye mahusiano muonekana kuwapambania mahusiano yako, lakini pia hata kwenye upande wa career yako ya kimuziki unaonekana bado unazidi kupambana licha ya maneno kuwa mengi sana. Hongera sana kwako, hongera kwa juhudi zako, hongera na timu yako yote ambayo inazidi kukusupport, kwa sababu sasa ukipita kwenye Instagram, TikTok, Amanda, challenge zimekuwa kubwa sana. Hii ndio ishara ya msanii ambaye anazidi kukua. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi hapa kwenye upande wa comment unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho leo kwenye recap tumezidi kukiweka sawa, kwamba Zuchu anaonyesha ukomavu, Zuchu atikisiki na maneno ya watu, Zuchu atazidi kuwa mkubwa licha ya maneno mabovu ya kukatisha tamaa. Weka komenti yako hapo chini, alafu sisi tutajua ili swala tunaliweka vipi. Lakini pia shout za kutosha ziende kwa kameramani wetu Mohamed Morunga ambaye yeye ndo anahusika kwenye recap ya King Zion TV. Tunazidi kung'aa kama hivi, mimi Dimswati nazidi kushine kung'aa kama hivi. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zote zile ambazo zinazidi kutoa hapa za kimichezo pia na za kiburudani. Pia shout out kwako Zuchu, tukutane pale baadaye kwenye recap nyingine. Bye bye.